Natamani nikupeleke kule Vatican ambapo Papa Francis, Papa wa Kanisa Katoliki duniani, ameweza kufungua mlango mtakatifu, yani Holy Door, kwa mwaka 2024, mwishoni kabisa Disemba ya mwaka 2024. Mlango huu umefunguliwa kwa ajili ya jubilei ya mwaka 2025. Mlango huu hufunguliwa kila baada ya miaka 25. Na ukifunguliwa mlango huu unafunguliwa na kuachwa wazi kwa muda wa mwaka mzima ili kupisha wahujaji kutoka dunia nzima, hususan waumini wa imani ya Kanisa Katoliki wanakwenda kule Vatican na kuweza kufanya ibada, kufanya hija kwa imani ya Kanisa Katoliki. Na mlango huu unapofunguliwa, waumini wa dini ya Kikristo kwa upande wa Katoliki huweza kuvuka mlango ule ama kuvuka kizingiti cha ule mlango kwa kiroho, kwa imani Katoliki, ikiwa na maana kwamba ni utakaso, ni ufufuo upya na kuoshwa dhambi za mwanadamu, kuanza upya maisha matakatifu, kuanza upya kufikiria maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuoshwa na kutakaswa kabisa dhambi zao. Hivyo watu wa mataifa mbalimbali huweza kufika mahali pale na kuvuka ule mlango mtakatifu. Na mlango huu kabla Papa Francis kufungua, aliweza kugonga, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mlango huo. Anagonga, kisha mlango unafunguliwa, yeye anakuwa wa kwanza kuvuka kwenye kile kizingiti, halafu waumini nao wanafuatia. Unaachwa wazi kwa muda wa mwaka mmoja ili kila mtu aaminie katika imani hiyo basi kuweza kufika mahala pale na kuweza kuvuka ule mlango. Lakini pia sehemu hii ni sehemu ya utalii, utalii mkubwa sana duniani. Watu wamekuwa wakienda mahali pale na kuweza kutalii kwa sababu ni mlango ambao takriban miaka 1400 uliweza kufunguliwa na papa wa kipindi hicho.
The Spirit Show.